Yes, yo, what is good? Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya Africa TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu na kwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV, ili uendelee kuenjoy kile ambacho ni bora kabisa kutoka hapa Africa TV. E bana, leo ni siku nyingine tena, ni tarehe 5, Jumamosi fulani hivi tulivu sana, Jumamosi ambayo kiukweli ni tulivu sana. Ni weekend ya kwanza kabisa kwenye mwezi huu wa tatu. Tunajua tuko kwenye mwezi wa tatu, mwezi wa Malkia wa Nguvu. E bana, leo nimekuandalia story ambayo ni kubwa sana, story ambayo imeendelea sana kuumiza vichwa vingi vya habari ama imeendelea sana kuzungumzwa kwenye mitandao mingi ya kijamii, hata vile kwenye magazeti pia tumeona hizi taarifa zimekuwa kubwa sana. Taarifa hiyo bana ni taarifa ambayo inamuhusu msanii mkubwa kabisa ambaye anapatikana kwenye record label ya WCB. Yani hapa nikimzungumzia Rayvanny aka Vanny Boy aka Mbeya Boy City aka Mnyama kabisa aka Chui aka mzee wa Bill Gates. Jamaa ana majina mengi sana. Jamaa yuko vizuri sana kwenye uandishi, hilo hatulipingi. Jamaa yuko vizuri sana kwenye nyimbo za mapenzi, hilo hatulipingi pia. Bana, story kubwa ambayo imeendelea kutrendi na imeendelea kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamuhusu yeye Rayvanny pamoja na baba yake Paula. Tunajua Rayvanny pamoja na Paula hawa ni watu ambao wapo kwenye mahusiano. Tunajua mahusiano yao yana nguvu sana. Mahusiano yao yapo kwenye hali ambayo ni ya utulivu fulani hivi, utulivu ambao unamhakikishia kila mmoja amani ya moyo. Bana, kilichozungumzwa leo kwenye interview ya P-Funk Majani, P-Funk Majani bana alikuwa anafanya interview television, kwenye television fulani hivi alikuwa anafanya interview na kuzungumza mambo mengi sana. Swali kubwa ambalo waja wamelichukua na wameamua kwenda nalo hewani, wameamua kulizungumza ni lile swali aliulizwa kwamba yeye anafurahia kwamba mtoto wake Paula kuwa na mahusiano na Rayvanny. Majibu ya P-Funk bana hakutoa majibu ambayo ni mazuri kwa upande wa Rayvanny. Alitamani mtoto wake asome shule amalize, hayo mambo mengine yatakuja, na kusema kwamba mama yake mzazi Paula anaendelea kumharibia Paula maisha yake. Yani hapa amemlenga moja kwa moja Kajala kwamba ni mtu ambaye anaendelea kumharibia mtoto future yake ya maisha kutokana na maisha ambayo yeye anaishi. Amekasirishwa sana na hichi kitendo na kusema pia angekuwa na uwezo kwamba angekemea vikali ama angewafunga watu wote ambao wanatoka na wanafunzi, watu wote ambao wanakuwa na mahusiano na wanafunzi. Amekasirishwa sana, lakini P-Funk pia ameenda mbali zaidi na kusema kwamba hakuwahi kumkubali Rayvanny hata kidogo kutokana na kwamba aliamua kuingilia familia yake na kuamua kutoka na mtoto wake. Hicho kitendo kimemfanya yeye amekasirishwa naye na amesema hayupo hata siku moja ama hayupo kwenye fikra za kufanya ngoma na Rayvanny. Na tunajua kwamba P-Funk ni producer ambaye yuko vizuri na tunajua P-Funk yuko vizuri sana. Watu wengi wanakumbuka kile ambacho alikuwa anakifanya huko nyuma kwenye muziki wa Bongo Flava. Ndio alikuwa producer pekee ambaye anatoa madude, anatoa hits kama sasa hivi anavyofanya Has to Kiss, alikuwa ni P-Funk. P-Funk pia ameenda mbali na kusema kwamba anatamani siku moja amchukue mtoto wake na kumlea yeye mwenyewe kutokana na kwamba mama yake Kajala, yani mama yake Paula, yani nikimzungumzia Kajala, ameshindwa kabisa kumlea mwanae na amekasirishwa sana, na ametoa onyo kali na kusema kwamba vitendo hivi vikiendelea yupo radhi sasa hivi kuingia kwenye vita kati yake yeye pamoja na Rayvanny. Amekasirishwa sana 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 na kitendo ambacho Rayvanny amekifanya. Bana, nimeona zaidi nikuletee taarifa ambayo ni njema sana kwenye familia ya Paula. Wale ambao wanatamani Paula ahitimu masomo yake ndio aingie kwenye mapenzi, kiukweli inafurahisha kutokana na baba alivyozungumza hii leo. Lakini wale ambao hawajui future ya mwanafunzi ama future ya mtoto watasema akimbilie mapenzi, ambacho ni kitu ambacho sio kizuri hata kidogo. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuomba uchukue time yako kubonyeza maneno mekundu na subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza kupata taarifa zetu kutoka pa Africa TV. Bana, big up yourself.